Baad, ndugu Waislamu, wakati umekwenda sana na mada tumjue mudiri au mjueni mudiri ni mada ndefu sana, na ndiyo yule msemaji wa kwanza aliyejibu salatu janaza akawa majibu yake ni ya kukitakita kwa wale watu wanaomjua mudiri. Wakati anaposema jambo lake hakuna wa kuweza kulitia tena mguu wala mkono. Yeye alikuwa anakusaranda na kutafuta mahali na kutua tu basi kesho. Mudiri ameitumikia kazi hii ambayo amempa baba yake mzee Shekhe tokea yuko katika shule ya msingi. Wakati yuko katika shule ya msingi asoma katika mafunzo yake ya nini ya dunia, kutafuta dunia, na huku wakati akhera aitumikia ndani ya dunia. Kazi hii ya kusomesha mudiri ameianza wakati yeye yuko shule ya msingi, na huku yeye ni mwalimu wa Qur'ani. Amefanya kazi hii wakati yuko Matishamba kule, akatoa wanafunzi chungu nzima ambao wanafunzi hao ni wanafunzi wake yeye mudiri, wakati alikuwa anawasaidia wakati yuko shuleni kule Matishamba. Huyu mudiri ni mmoja katika mashehe kidogo tunaweza sema ndani ya dunia ambaye amekamilika kupata elimu mbili zote akawa nazo, tena elimu zilizokamilika. Tunaweza sema elimu alionayo anaweza kuwa rais wa nchi akaiongoza nchi bila wasiwasi wote. Yeye amesoma mpaka kidato cha 8 wakati yuko Matishamba, akajiunga na Usagara Secondary School. Wakati huo ni Keremji, sio secondary school. Wakati huo akasoma mpaka kidato cha 4 huko. Elimu aliyoipata ya kidato cha 4 sio sawa sawa leo na elimu ya watu wa kidato cha 6 ambao wanaambiwa kwamba hao ni waadhiri, sio wako tena chuo kikuu. Na ndio pale nikasema kwamba elimu alionao yeye alikuwa anaweza kuiendesha nchi hii bila ya wasiwasi wowote, akawa yeye huku ni rais na huku ni kazi wa nchi. Elimu yake ni kubwa sana. Na kule kule Usagara ambapo sasa leo ni Usagara, wakati huo ulikuwa ni Kirimji, yeye alikuwa ni mwalimu wa dini kule, anawasomesha watu Qur'an na wanafunzi chungu nzima ambao wametoka wanafunzi wa mudiri, wengine mpaka leo waja waambizana, waambia muona huyu wakati amenisaidia mimi wakati niko shule, Qur'ani mnaosikia basi amenisomesha mimi ni Sheikh Muhammad Suleiman bin Mbwana. Huyu mudiri yeye kwanza ni mmoja katika watu wachache ambao ametoka na radhi za mzee wake. Huyu mudiri wakati alipokuwa makazini kule akapata transfer, akaambiwa wewe sasa elimu yako wewe na nini hapa ni transfer, wewe ni Dar es Salaam. Mzee Shekhe, watoto kama hivi sasa tulionao sisi, ni nani anaweza kukubali kuweza kuacha kazi yake kwa kazi inampa manufaa yeye? Lakini leo amwambia baba, mwambia wacha kazi hiyo bwana, hiyo kazi bwana wewe acha. Basi mudiri akakubali kuacha kazi hayo, kazi ilikuwa huko makazini akafanyako, akakubali kuacha kazi hiyo kufuata radhi ya mzee Shekhe. Akamwambia kazi hii nikupayo hii itakuwa manufaa zaidi kwako kuliko hii kazi ambayo wewe waiona kwamba labda ingekuwa na manufaa kwako. Mudiri akaacha kazi ile, akabaki na kazi hii tuliyonayo. Sasa huyu mudiri wakati anaposema jambo tunapomwelewa sisi, kile kitabu kile kinachosikiwa, hii ni Fathul Bari, basi hiyo Fathul Bari hiyo hataona raha mpaka ile mijalada yote aipitie mpaka afikie mwisho. Na palipo na mushkili kidogo hapa ni watu wanasema hapo hivi pana alama hapo. Hiyo vitabu vile ofisini hivyo pale ukavifungua utaviona vina majalama. Ni kwamba hapo alipoweka hapo pana watu kidogo wana wasiwasi napo. Hata yeye hapo kwamba kisha kupitia katika kitabu kile na kile na kile, sasa kaitaji alama pale na pia hizo elimu zilizopo hizi hapa ni elimu ambazo Yeye kuzisomesha kwake yawa kwa kweli ni kama vile asomesha risala tu au Irshadul Muslimina, vitabu ambavyo hata wana wadogo wamevihifadhi, na yeye mudiri ndizo anavyotoa hizi ada hizi. Mbona msemaji huyo ndio anavyokipa aiona Fathul Bari, akamwona Alumu akawa amzungumza, na ndani ya Alumu humo watu wakawa walipata mushkeli, lakini yeye mwenyewe alimwagamwaga akifungua kitabu akika chini na mwenyewe anena kwa moyo kama watu wasikana.
Lete, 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 lete.
Huyu mudiri tena na mudiri mzee shekhe alipomwona huyu mudiri katimia sasa na ile alionao yamtosha, lakini miaka mingi hiyo ni miaka mingi kweli kweli, akaona amwarifu nduguye rafiki yake, amwambie njoo nitakumfanyia mtoto wangu takhdimu. Akaitwa Sheikh Muhammad bin Ayub pamoja na jopo lake la mashekhe, wakaja mpaka nyumbani kwa mzee shekhe hapo, pamoja na kwamba yule anayefanya takdimu yule kwamba apewa kitabu akawa yeye mwenyewe ndiye asomaye, anaita amekaba nini, yeye asoma akiweka pale. Lakini alipokuja huyo afanye takatimu, ikabidi afungue kitabu ampe mudiri kusoma. Mudiri akasoma katika mlango wa nini wa kuwacha huru wa mwisho katika Fathul Muin, akaisoma kadha kadha, Sheikh Dhahiri, Sheikh Muhammad Ayub pamoja na jopo lake lote likawa laitikia dhahir, laitikia dhahiri, dhahiri Sheikh, dhahiri Sheikh, mpaka katika Rauyani yale mahakahu Rauyaniyu. Sasa mudiri asema Rauyani, Sheikh Muhammad ambani Ruyani, pakawa hapo pakasimamishwana hapo kiasi ya dakika kama 10 nzima, huwe atakani Rauyani kwamba yeye alikuwa na uhakika na alifanyaje. Sasa ndiyo pale msemaji akasema, wakati kama huu ulikuwa mudiri azungumze na nani? Wakati kama huu azungumze na nani? Katika hayo masuala ya janaza azungumze na nani? Kiasi ambacho mashehe wote walikataa pia katika hiyo swala ya hapa tusiache tuzungumze. Sasa tuzungumze na nani? Waliobakia ni yupi wa kwenda kutoa masala makubwa kama haya? Hata hiyo Fathul Bari haitaiona. Sio kama wala kitabu ndio kukisoma. Hapana, sio hivyo. Kitabu sio kama ushakuwa nacho tu basi unacho Fathul Bari hapo nyumbani kwako ndio ukisoma. Kuna watu wana Fathul Bari nyeupe bado langaa kweli kweli katika ndani ya kabati, kazi na kazi yoyote wala haonekani. Sasa mudiri tukaa basi, ikawa basi baada ya ushauri mrefu nikaona mimi ni mshauri wake, namwambia hawa watu mambao hawa wana tabia zao hawa, ili swala kama kalilenu hili atajivimbisha mtu kweli kweli kwamba yeye ajua. Sasa hili mpaka tulinene tupate waona kwamba tuwaambie kwamba nyinyi hamjui hii ni swala, sio dua, kaimu ndani ya dua, hii ni swala. Ataona ajabu sasa nilioipata juzi kuthibitisha maneno ya Asma Sheikh Umar na kuathibitisha kabla ya kwenda baada ya mudiri. Tulikuwa nafika hapo chini sahari hapo. Huyo aliyesema kwamba swala ya janaza yaweza swaliwa bila ya udhu, sema mambo ya Mungu pale pale, mimi nipo wenyewe wasema sio mambo sisi bwana, tunajua kwa masuala ya janaza hii bwana ni dhikri tu, waweza fanya bila ya udhu. Haya, marhaba, ndio nasema ni marhaba. Pale pale tunashafunga swafu sasa tena, tunashafunga swafu sasa, tumswalie maiti. Tulikaa karibu dakika 2 tunamgoja mtu mmoja achukue udhu. Tumesimama, wao wasema kwamba swala ya janaza mtu aweza swali bila ya udhu. Sasa tumesimama karibu dakika 2 nzima, watu swala imesimamishwa kwa mmoja mtu mmoja achukue udhu. Lisanu al-maqal afsahu min lisani, lisanu al-hal ni afsahu min lisani al-maqal. Ulimi bwana ambao watamka yatamka ile hali iliyopo, basi huu unakuwa ni fasaha zaidi kuliko yale maneno ya neno la ulimi.
Ulimi wanena, lakini ni tofauti na matendo. Matendo wakubali wewe mwenyewe kwamba udhu, wewe swali bila udhu, lakini wangojea mtu achukue udhu. Sasa hawa walio pale walionaje? Waliona kwamba ni swala janaza kumekazi mpaka udhu. Wale walio pale wote walichukulia hivyo, lakini wewe mwenyewe wasema haifai, hata haifai. Mbona ulingojea mtu mmoja angojea achukue udhu, ulikuwa wa nini? Haya, akarudia pale pale, wasema ni sawa na yule mtu alisema asiyeswali ni kafiri, lakini ndani ya msikiti akafirikiwa kuswalia. Yalikuja pia asiyeswali ni kafiri bwana. Haya, hata kuswali ni kafiri, swala kafiri ukamswalia ya pili, hata mbona wamswalia na ni kafiri huyu na nini? Hata ndio haya yanazungumzwa na kwa sababu na mudiri hii tumekwisha hii. Mudiri Sheikh Haddad akaja kwa mzee Shekhe. Alipokuja alikuja na jopo yote hiyo kwa mzee Shekhe nyumbani hapo kuja kumwamkia. Basi Sheikh Haddad amekuja, lakini tuna asili na msikiti ule wa Madina. Wakati huo yeye mudiri ndio mtu wa kwanza ambaye kapale mzee Shekhe pale kuweza kufasiri Qur'ani pale. Mudiri amesimamia darasa ya Jumatano hapa ya mashekhe, lile jopo la mashekhe wake ambao mmewasikia kama hivyo walivyosikia hapa. Hao wa chini ndio kama hao wanawasikia wanatoa vyombo hivi vinavyotolewa ndani ya vitabu. Yeye mwenyewe akiona kile kitabu akakipeleka kimwaga hapo chini, akawa anena maneno ye bila kujali na wala kuwaza hapa ndani pana kilo nani. Na wakati ilivyo hapo tulipo tuna wanawazuoni chungu nzima, lakini anasema mtu bila kujali na nini kubwa ni ule uhakika. Wewe wajua kwamba katafuta huyu hapa ni faili huyu, akatafuta pale ni makulu, hata huwezi kumwogopa mtu. Watakuogopa nani sasa? Wakati wewe umefaili sijui makulu wamjua, masdari pia afanya kazi kama ile kwa pilu, wewe unajua yote hayo. Hapa kuna mtu atakupatia tena. Unakuja muona mtu anena hata wasiwasi kana mwenyewe. Hata mudir amesimamia darasa hili kwa tumesoma hapa mbele za mzee Sheikh, akawa yeye ndiye msimamizi. Wakati mzee Sheikh wakati ule tayari alitafuta maradhi, mwenyewe kakaa tuna kiti chake pale na nini, lakini msimamizi mkubwa, kamanda mkubwa alikuwa ni yeye mudir. Twende na darasa hii hapa. Darasa hii hapa imehudhuriwa ni watu wakubwa, wale watu ambao wao wenyewe labda waliona kwamba baada ya hao hakuna tena wanawazuoni zaidi ya hao. Alhabib Said Ali bin Ahmad, mwana wa chuoni wa uhakika, mwana wa chuoni mchaji wa Mungu, mwana wa chuoni ambaye alikuwa huwezi kumpangia jambo zake baada ya kuwaona labda kama kawaamini amini hawa naona watakuwa na wasiwasi na darasa hii. Darasa hii imehudhuriwa na mzee Mwinyi hii hapa, wakaja na watu na magenge na magari hapa na nini wakaihudhuria. Ameihudhuria darasa hii hapa Mwinyi Baba, ameihudhuria darasa hii hapa Mohamed Bin, ameihudhuria darasa hii hapa, na wakaondoka na kila mmoja bila ya kosa aliloondoka nalo basi ilikuwa ni sifa tu hapa. Na ndipo nikasema kwamba tumjue ni mudiri, kwamba sio mtu wa kawaida na sisi, kwamba kila asemalo mudiri wakati akisema tu basi kuna mtu naye anyanyuka naye akiwa na jazba kwamba anena. Sio hivyo, kwamba huyu tumuoneni kwamba si makamo yetu. Sasa darasa hii imehudhuriwa ni mashehe kutoka Zanzibar, mpaka ndani ya mashehe wale wakaipiga wakaitoa ndani ya sauti katika nini, katika sauti ya Zanzibar, ikawa imekuwa picha watu wanaiona, lakini kwa zile roho za watu ikabidi kwamba lazima hapana, hii ifutwe hii, maana hii sasa hatukera, maana sasa roho yatoka kwamba ni mtu mkubwa. Mudir amefasiri Qur'ani katika sauti ya Qur'ani, ambapo mwenye redio ile amezunguka kwa mashehe wote, ilani naye basi anasimama na madai kama hivi, mimi nikasimama na mada mwenye nitapiga kelele hapo mpaka nitachokea mwenyewe, basi anasamahani nakaa. Lakini akasema basi hiyo katafuta Qur'ani ya kuitafsiri Qur'ani ni yangu mimi, nileteani mimi hapa. Sasa sijaendelea wala zimebakia juzuu zilizotafsiriwa na mudiri zimebakia hizo hizo, maana hakuna mwingine aendelezaye pale tena, akawa zimeendelezwa. Au mudiri kaanza kusomesha hii Qur'an na sauti ya Qur'an, hata mimi naendeleza. Basi mama pale pale zilizosomeshwa alikuwa juzuu sijui ngapi, zilikuwa saba. Ni ngapi mudiri mapasa sahau. Ni wa Dar es Salaam tumejua. Ndio juzuu ngapi zilizosomwa na mudiri? Saba. Kasomesha juzuu saba hizo hizo na zimeshiria hizo hizo. Na Kilichoiua pia darasa hiyo ni hizo roho mbaya za watu, asijeonekana kwamba huyu ni mtu mkubwa. Hata mtu mkubwa utamficha bwana wewe. Wewe unafichika mtu mkubwa, mtu mkubwa bwana huwezi kumficha. Sasa tutatoa vitu ndani ya redio namna hiyo, hata wewe kama ulikuwa na makosa ndio mtoe basi. Kule bwana umetafsiri haya mwingine ile haki yako, lakini imeachana. Lakini hakuna aliyethubutu mpaka kufikia hivi leo. Mudir akaisaidia mada ya Arafa, mada ambayo ilikuwa ya wapatu tabu. Ikafika mwezi 9 tayari takbira zalia, watu wasema leo ni sikukuu, watu wamesimama Arafa leo kule Maka na nini, lakini akaiweka wazi kiasi kwamba Muislamu yote akaelewa. Lakini waliobakia ni wale wale ile nafsi ya kidigo ile yasema sheria ya tunamsimeje. Sasa wenyewe hawataki tu, tunawaachia na mambo yao, lakini kila mmoja akaelewa katika upeo wake kwamba Arafa hapana, ile Arafa ni mwezi 9. Mfungo ngapi ilikuwa yule? Mfungo 3. Sasa mwezi 10 mfungo 3 ndio Idi. Mambo ya wazi wazi na nini? Anasema bwana leo ametoa Arafa, akatoa kwambia hapana, hii nini hii? Hii suna Arafa hii ni suni wa mbele zaidi kuliko hija. Sasa alikuwa wakati ule watu wa Arafa walikuwa wasimamaje? Basi mjini akatoa hadithi chungu nzima ndani ya nini ile mada ya Arafa ya wazi wazi kabisa na nini. Bado Dar es Salaam ndio wanafaidi, maana mwisho kufika Tanga pia hizo Qur'ani pia kifikishwa pia, maana sisi tukaisikia mudiri pia watu wakawa waumia roho, na ndio sababu tuna nini mpaka hivi leo wakaifika Matanga. Mudiri ndugu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya wa man akramahum faqad akrama Allah wa rasulahu. Waheshimuni wanawazuoni, kwamba hakika wanawazuoni ni warithi wa mitume, na mkirimu mwanachuoni atakuwa amemkirimu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa je, wanazuoni ni kila mmoja tu ni mwanachuoni za kuheshimiwa? Kwanza bwana yule mwenye sifa za wanawazuoni, sio kwamba babaisha babaisha tuna nini? Hapana, sifa ya mujiri yeye hata kubabaisha babaisha. Tumekia watoto wa nini? Wale wasomaji tumewakia. Hawa watoto walikuwa wasoma pale, wazungumza habari za mirathi, lakini ilikuwa wachunga kila kitu. Msomaji yoyote yule atajua kwamba hawa watoto wamesoma. Maana pale wakazungumza pale, wanazungumza wajua kwamba huyu hapa alikuwa ametamka lakini makulu, hapa alikuwa hapa ni mafdari, hapa imemgupia, hapa imegupiwa, hapa kila kitu ni kwamba alikuwa wanakitoa katika nafasi yake. Na yeye mudiri hata mtu akapata kitu kidogo tu hataki mtu ababaishe. Kule kubabaisha kule ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataza, akasema daa ma yuribuka ila ma la yuribuka. Mara kwa mara ukiwa mwana wachuoni wa kweli, wacha yale mambo ambayo haya yanakutia shaka wewe, uende katika mambo ambayo wewe hakutii shaka. Kwamba hamna bwana tena bwana fanywa. Sababu gani? Watafuta nini? Ikiwa kama mwanachuoni wa kweli. Mwanachuoni wa kweli watafuta nini? Mpaka utafuta mishiketi, utatafuta vitu vya mambo kabila maana na nini, uwaambie Waislamu mna mambo chungu nzima mundani ambao watu wameyaona, lakini haya yataharibu Uislamu, basi wakaachana nayo. Mpaka umjue jamani, kule kusema kuna kujiweka vizuri na kujiweka vibaya. Sasa unaposema sana waweza kwenda kama hali hii. Sasa wewe mwenyewe waona, unaiona katika lumu hiyo, lumu hiyo hiyo ndio yakataa kwamba sivyo, kumbe sio hivyo. Sasa hiyo ushahidi utakuwa uko katika nini? Na ndio sema ni kitu gani? Majibu yako wapi hasa? Ndugu Waislamu, naona mimi ni mtu wa jazba sana, ambapo nilipofika mimi palitosha, mimi na nipumzike. Asalamu alaykum.
Tunao wageni wetu maarufu hapa, si vizuri kuondoka hivi hivi bila kusema chochote. Tunaye Sheikh Zuberi kutoka Dar es Salaam, kwa hiyo ningemkaribisha naye ataka kusema maneno mawili matatu.
Kuwa anahutubia vijana wake au anahutubu msikitini, basi alichukua muda mrefu kuelezea mambo ya peponi na neema zake. Alipomaliza akasema, nani anataka kuingia peponi? Basi watu wote walinyosha mikono kwamba wanataka kuingia peponi, isipokuwa bwana mmoja hakunyosha mkono.
Yule shekhe akaona ajabu, huyu vipi, mbona hakunyosha mkono? Ina maana hataki pepo. Basi akaelezea mambo ya moto na adhabu zake, kisha akauliza, nani hataki kuingia motoni? Watu wote wakanyosha mikono kwamba hawataki kuingia motoni, lakini yule bwana akawa hakunyosha tena. Akaambia, bwana, vipi wewe katika watu waliotaka kwenda peponi wewe hukunyosha mkono, watu wanaotaka kwenda motoni wewe hukunyosha mkono, wewe unataka kwenda wapi? Akaambia, mimi bwana sitaki kwenda peponi wala sitaki kwenda motoni, mimi nataka kwenda nyumbani. Basi najua sasa hivi tena watu wanataka kwenda nyumbani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salaam wa